Ni mume anategemea mke wake amsaidie katika jambo fulani. Lakini alivyosisitiza sana mtumishi wa Mungu mchungaji ni kwamba mwanamke lazima ajitambue. Ujitambue kwamba una nafasi gani kwa mume wako na kwamba anakutegemea wewe umsaidie katika lipi. Kwa mfano, kwa mtizamo aliosema hapa, huo mfano wa socks tu ni kitu kidogo, lakini kama mwanamke hatajua ni wajibu wake aweke wapi mahali ambapo mume wake atazikuta, inaweza kuwa ni kitu kidogo sana lakini kikamkera. Imagine ni jambo la nyumbani lakini ameweza kuja kulitoa nje akalizungumza. Muhimili ni kitu ambacho kinasimama, kinakuwa thabiti. Sasa ni vitu vidogo hivyo hivyo ambavyo kama mke tusipovijua na kuvifanya vinaleta kero. Pengine mke wake angeweza sana kwamba ni kitu kidogo sana hichi, lakini kumbe kilimkera hata ameweza kutoka nje kuzungumza. Katika mambo madogo ambayo tunayadharau yanaleta shida. Yanaleta shida. Sasa kwa kutokujua umuhimu wa mambo ambayo mume wako anapenda nini na nini hapendi, na wanaume wengi huwa wanatofautiana na hawafanani. Kwa kikubwa ambacho mimi nilichokuwa ninashauri ni kwa mwanamke kumsoma mume wake na kumtambua ni wa namna gani. Kuna wanaume ambao wako very smart, very systematic. Kila kitu chake anakiweka hapa, amekipangilia, amekipangilia. Lakini kuna mwanaume mwingine yeye socks atatupa kule, anaweza moja sebleni, nyingine ameacha hapa. Sasa mwanamke ndo anatakiwa kutengeneza formula kwamba hiki kitu kinatakiwa kikae hapa. Na uhitaji kugombana naye. Kwa hiyo ukijua kwamba yeye anatupa popote, wewe kazi yako ni kuchukua na kumuonyesha kwamba hii inakaaga hapa. Atatupa tena siku nyingine ameweka sehemu nyingine, utamsaidia utaweka hapa. Lengo ni kwamba bado ile amani iendelee kuwepo na mazingira ya nyumbani yaendelee kuwa ya amani na furaha. Kwa sababu mwanamke ndio mwenye kazi hiyo ya kusababisha ndoa yake ibakie kuwa na furaha na amani. Sasa huko kunategemea katika mambo mengi, hata katika masuala ya biashara, masuala ya kazi, masuala ya kijamii. Yaani cha msingi bado mwanamke asimame katika ndoa yake endelee kuwa thabiti. Ni jukumu la mwanamke na kuelewa. Sasa kama hujaelewa udhaifu wa mume wako ama strongness yake, hauwezi kumsaidia. Hata kama tunavyofundishana hapa, tunapeana maarifa, lakini pia katika maarifa haya ni jukumu la mwanamke kumwelewa mwenzake yukoje. Kuna vijana ambao toka wadogo wamejua kujipangilia, lakini wengine hawajui kujipangilia. Kwa anapokuwa hivyo hivyo, hata anapoenda kwenye nyumba yake anashindwa kupangilia, na mwingine anaweza kupangilia. Kwa hiyo unaangalia namna gani unaweza kumsaidia, lakini kubwa ambalo unalolenga hapo ni kujitambua na kumtambua mwenzako uweze kumsaidia katika maeneo mbalimbali.